Habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari. Mbele yenu ni makamu mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya TFF. Kamati ya nidhamu ya TFF iliketi jana kupitia mashauri ya nidhamu ambayo ni ya kipindi kirefu kidogo. Kama mnavyoelewa, mashauri haya yakuweza kufanyiwa kazi ndani ya muda kutokana na ugonjwa wa corona na baada ya mpira kuwa umesimamishwa kutokana na ugonjwa wa corona. Mashauri yalikuwa kama 15, lakini mengine yalisikilizwa na mengine hayakusikilizwa kutokana na mapungufu yaliyojitokeza. Shauri la kwanza lilikuwa ni shauri la Haji Manara ambaye alilalamikiwa kutoa matamshi ya kukashifu na kudhalilisha brandi na taasisi ya TFF kwa ujumla. Shauri hili liliombwa kuondolewa na bodi ya ligi na secretariat ya TFF kutokana na mapungufu yaliyojitokeza. Hivyo kamati haikuweza kuendelea nalo kwa sababu lilikuwa lina mapungufu na wakaomba kuliondoa, watakuwa huru kulirudisha pale watapoona wameweza kuyafanyia kazi ya mapungufu. Shauri la pili lilikuwa dhidi ya Hitimana Thierry ambaye pia alikuwa anatuhumiwa kutoa maneno ya kuwadhalilisha viongozi wa TFF na matamshi hayo inasemekana aliyatoa kwenye vyombo vya habari. Shauri hili halikuweza kuthibitishwa na bodi ya ligi pamoja na secretariat, hivyo tuhuma dhidi ya Bwana Thierry Hitimana hazikuweza kuthibitishwa na hakuweza kukutwa na hatia yote. Shauri la tatu ni dhidi ya Jonas Mkude ambaye alimpiga kiwiko mchezaji wa Biashara United katika mechi namba 223. Jonas Mkude aliwakilishwa na wakili wake Bwana Mhina na alikiri kutenda kosa hilo. Hivyo kutokana na kukiri, kamati imemwadhibu kwa kumfungia kutocheza mechi mbili kuanzia jana na faini ya shilingi 500,000. Shauri la nne lilikuwa dhidi ya Bernard Morrison, mchezaji wa Yanga ambaye naye anashutumiwa kwa kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prison. Bernard Morrison aliwakilishwa na mwanasheria wake ambaye ni Simon Patrick, na alikiri kutenda kosa hilo, naye pia ameadhibiwa kufungiwa kutocheza mechi mbili na adhabu ya faini ya shilingi 500,000. Adhabu zote hizi zinakwenda kwa pamoja. Ikumbukwe ni kwamba sio kutocheza mechi tu, lakini ataweza kuanza kucheza mechi baada ya kulipwa faini. Shauri la tano ilikuwa dhidi ya Luke IML ambaye ni kocha wa timu ya Yanga ambaye alituhumiwa kutoa maneno ya kukashifu brand ya TFF. Luke IML aliwakilishwa pia na wakili Simon Patrick, lakini bodi ya ligi ilikosa ushahidi wa kutosha na hivyo secretariat ikaliondoa shauri hili na itakuwa huru kulileta mbele ya kamati iwapo itakuwa na ushahidi unaothibitisha maneno aliyoyatoa yalikuwa ni ya kashfa. Shauri la sita kama lilivyoletwa lilikuwa limeletwa dhidi ya Antonio Nugaz, lakini nadhani kulikuwa kuna makosa. Antonio Nugaz ni Juma Bakari, na kutokana na hitilafu hiyo, mapungufu hayo yaliyoletwa mbele ya kamati, mtu aliyoletwa sio ambaye anajulikana. Shauri hili pia bodi ya ligi na secretariat wameomba kuliondoa na walilete likiwa limekamilika kimisingi kama sheria inavyotaka. Wako huru kulileta mbele ya kamati pale watakuwa wameleta kama inavyotakiwa, hiyo limekamilika.